Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatanaamu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ikhwani, ndugu zangu, awali ya yote tunao wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake, kwa kutujalia na kutuwezesha tukaiona siku ya leo na tukapata fursa ya kuja mahala hapa. Kama ninenavyo siku zote, huu si ujanja wetu na wala si nguvu zetu wala si utashi wetu, bali ni mapenzi na utashi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Min sifati Llahi azza wa jalla, miongoni mwa sifa za Allah, fa'alun lima yurid, hufanya atakayo, wala yusalu amma yafalu, na akifanya haulizwi kutokana na yale aliyoyafanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala asingetaka uwepo wetu siku hii ya leo, tusingekuwepo. Kwetu sisi hii ni fahari kubwa na ni neema kubwa. Tunao wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Tumekuwa tukitangaziana kupitia redio ya kwamba tarehe 29 ya mwezi wa 9 mwaka wetu huu wa 2024 kutakuwa na dua kubwa, dua ambayo tutatawasal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Asma'u Ahli al-Badri. Na kama ninenavyo siku zote, dua kubwa zipo. Tena kuna baadhi ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha dua inapokuwa kubwa basi huondosha mabalaa mengi makubwa makubwa. Dua ikiwa ya wastani, kadhalika mabalaa yanayoondoshwa huwa ni wastani. Dua ikiwa ndogo pia mabalaa yanayoondoshwa huwa ni madogo. Lakini wakati mwingine unaweza ukaomba dua ya wastani au dua ndogo, lakini ikaondosha mabalaa makubwa. Inategemea tu na hiyo dua umeiombaje. Kuna usemi usemao, kam min amalin saghir tukabbiruhu niyya, ni mara ngapi amali ndogo inakuzwa na nia. Wa kam min amalin kabir tusaghiruhu niyya, Na ni mara ngapi amali kubwa inadogeshwa na nia? Kwa hiyo unaweza ukafanya kidogo, lakini kwa uzuri wa nia yako kile kidogo Allah akakikuza. Na unaweza ukafanya kikubwa, lakini kwa sababu ya ubovu wa nia yako Allah Subhanahu wa Ta'ala akakidogesha. Mtume anasema innamal a'malu binniyati, hakika si vinginevyo matendo yote ayafanyayo mwanadamu yanakubalika mbele ya Allah kwa nia yako. Kwa hiyo dua tunayokwenda kuifanya ni kubwa na tunataraji Allah kutufanyia makubwa zaidi, tusemeni inshallah. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazitaja hali tatu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo huzitumia pindi anapotaka kuwajibu waja wake. Akaitaja hali ya kwanza, akasema mwanadamu anapomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amkidhie haja zake, imma an yuajjila lahu da'watahu, Mwenyezi Mungu anaweza akamuharakishia maombi yake pale pale tu anapoomba, kabla hajaenda popote Allah amemjibu. Hiyo ni hali ya kwanza. Lakini hali ya pili akasema wa imma an yudakhirahu lahu fil akhirah, unaweza ukaomba theni Mwenyezi Mungu akakutunzia yale majibu, badala ya kukujibu hapa duniani akaja akakujibu akhera. Na wengi hatupendi hivyo, japokuwa wal akhiratu khairun wa abqa, akhera ni bora zaidi na ndiyo yenye kubakia, lakini hatupendi tujibiwe akhera. Tunaona kujibiwa akhera mpaka tufe, tukae makaburini miaka dahari, kisha tufufuliwe, ndio Allah aje atujibu akhera. Tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie maombi tutakayoyaomba iwe ni fungu la kwanza kujibiwa kabla hatujanyanyuka, tusemeni amin. Lakini hali ya tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wa imma an yasrifa anhu min as-su'i mithlaha, mwanadamu anaweza akaomba kisha Mwenyezi Mungu akamuondolea ubaya, mabalaa, matatizo yanayolingana na ukubwa wa dua aliyoiomba. Tazameni hapo, ukiomba dua kubwa Mwenyezi Mungu anakuondoshea matatizo yanayolingana na ukubwa wa dua uliyoiomba. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoyazungumza haya maneno ya mwisho haya, au alipoizungumza hii hali ya tatu hii, masahaba wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, idhan nukthira ya Rasulallah, ikiwa ni hivyo basi tuzidishe kuomba, tufanye wingi wa kuomba, tuombe zile dua kubwa kubwa. Masahaba walivyosema hivyo, Mtume akawaambia fallahu akthar, mkizidisha na yeye Mwenyezi Mungu anazidisha. Sasa dua hii tunayotaka kuisoma tarehe 29 ya mwezi wa 9 mwaka huu wa 2024 ni dua kubwa. Kwanza tutatawasali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kiraa kizima cha Qur'an. Itasomwa Qur'ani nzima siku moja kabla, na hii Qur'ani itasomwa kwa mpangilio. Kwa mfano, tukisoma Ahlul Badri kuanzia herufi ya alifu mpaka herufi ya the, tutaisoma Suratul Baqara mpaka Suratul Maida. Tukisoma kuanzia herufi ya the tunakwenda mpaka herufi ya jim, inasomwa ile Suratul Maida mpaka kule kwenye Suratu Al-An'am huko mbele mbele huko. Kwa hiyo tutakwenda hivyo mpaka kitabu kizima cha Ahlul Badri kitamalizika na msahafu mzima utamalizika kusomwa.
Hiyo itakuwa ni siku ya Jumamosi ambayo jopo la mashehe litakutana litaisoma kwanza, lakini kwa nia ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie dua ya Ahli al-Badri ya kesho. Hii ndiyo maana ya kusema wa imma an yasrifa anha minasui mithlaha. Mwenyezi Mungu ukiomba dua kubwa anakuondolea mabalaa, matatizo makubwa yanayolingana na ukubwa wa dua uliyoiomba. Maswahaba wakasema basi tuongeze. Mtume akawaambia mkiongeza Mungu pia anafanya nini? Anaongeza. Halafu leo mtu anafanya mchezo kujiandikisha katika dua kubwa kama hii ambayo tunataraji kuifanya. Sasa siku yake ya pili ndiyo tutasoma Asma'u Ahli al-Badri yenyewe, lakini usomaji wenyewe tutakuwa tukimuomba Allah kwa kila sura moja iliyomo ndani ya Qur'ani iliyosomwa. Kwa mfano, Rabbi bi fatihatil kitabi minar rada wal falaki ihmina mimman ghadara. Rabbi bi fatihatil kitabi minar rada wan nasi wal falaki ihmina mimman ghadara. Hapo tunakuwa tumetaja bi fatihatil kitabi, suratil Fatiha, lakini tunataja bin nasi wal falaki, zile muawadhataini, kisha tunamwambia Allah ihmina mimman ghadara, tuhami, tukinge na yule aliyetufanyia khiana. Kwa tutakwenda hivyo, tunataja sura moja moja huku tukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa sura hiyo. Ndio maana unaweza ukazunguka kwa mashehe wote usipate Ahlul Badri ya mfano huu. Unaweza ukapata zile Ahlul Badri nyingine nyingine tu ambazo zimezoeleka. Hii itasomwa kwa maarifa, itasomwa kwa ustadi wa hali ya juu na itasomwa kwa experience kubwa. Tunataraji namna tutakavyoiendesha, kila mwenye jambo lake atatuliwe jambo lake. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Unachotakiwa ni kujiandikisha. Tulisema kwa wale ambao wanahitaji kuyashambulia na kuyateketeza na kuyaangamiza matatizo yaliyoko katika miili yao, wanahitaji kushambulia mabalaa, madhila yote yaliyowasibu yako kwenye miili yao. Na tunaposema neno balaa ni neno lenye maana pana kabisa. Ukisema balaa ndani yake kuna maradhi. Ukisema balaa ndani yake kuna ugumu wa mali. Ukisema balaa ndani yake kuna ugumu wa biashara. Ukisema balaa ndani yake kuna mashakili ya ndoa. Ukisema balaa ndani yake kuna kuharibikiwa kazi. Ukisema balaa kuna kutokupata kazi. Balaa ni neno ambalo limekusanya matatizo yote. Sasa unapohitaji kushambulia mabalaa ulionayo wewe mwenyewe katika mwili wako, utapewa chupa moja baada tu ya kuwa umejiandikisha. Na hii chupa ndani yake kuna aina ya vitu saba. Kitu cha kwanza kabisa kilichomo ndani ni ule mti mkuu, na wengine wanaita kuwa ni mbaazi. Mbaazi umeitwa kuwa ni mti mkuu kwa sababu gani? Kwa sababu imeishinda miti yote ambayo ni miti tiba kushughulikia matatizo alionayo mwanadamu. Huu mbaazi umeizidi miti mingine yote, ndio maana ukaitwa mti mkuu. Kuna wengine wanauita jaddatul ashjar, bibi wa miti, lakini wapo wanaoita jaddul ashjari, babu wa miti. Kuna wengine wanaita ummul ashjar. Wanne wanaachwa kwenye nyumba yako, wewe huwaoni, wanaingia, kisha safari inaendelea, wanachungwa chungwa wale, wanaswagwa wale. Wakifika kwenye nyumba ambao wameikusudia wanawekwa sita, mpaka wale misukule wanamalizika wale. Hutumika hii fimbo ya mti wa mbaazi.
Wengi kwenye majumba yetu tunaishi na misukule, lakini hatujui, maskini ya Mungu, kwa sababu hatujapewa macho manne, tumepewa macho mawili. Wapo viumbe wa Mwenyezi Mungu wamepewa macho manne, wanaona visivyoonwa bwana, na hii ndiyo inaitwa firasa. Mtume kaieleza firasa, kasema ittaqu firasata almu'min fa innahu yanzuru binurillah, ogopeni utambuzi wa mu'min. Mu'min anapotazama anatazama kwa nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ana uwezo wa kuona vitu ambavyo wewe huvioni. Kwa hiyo misukule amewekwa kwenye majumba yetu. Kuna baadhi ya nyakati huwa wanajisaidia kwenye majumba yetu, wale misukule huwa wanajisaidia. Wakishajisaidia wale misukule, ghafla wewe utahisi tu kwamba hali ya hewa imebadilika ndani ya nyumba, harufu mbaya. Tunaambiwa mahma sta'malta min munadhafat, kwa hali yoyote ile ukitumia vitu kwa ajili ya kuondosha ile harufu, ile harufu haiondoki. Utafukiza ubani, utachoma udi, utapiga pafyumu, lakini ile harufu iko. Jua kwamba nyumba yako imewekewa misukule. Misukule wamo humo, kazi yao ni kujisaidia haja ndogo na kubwa. Huoni wewe kama ni mishuzi itatolewa kweli kweli, ni harufu tu, uvundo tu kwa kwenda mbele ndani ya nyumba yako. Tulielezea baadhi ya dalili, ukiziona ndani ya nyumba jua hivyo. Lakini mtapakua chakula ili mpate kula. Chakula kimepimwa, kinatosha familia nzima. Mtakula chakula kinamalizika, hamjashiba. Mnaagiza ongezeni bwana, chakula cha leo kitamu sana. Kumbe sio utamu bwana, mnakula na misukule. Kinaongezwa chakula, mnakula, kinamalizika, hamjashiba. Ongezeni mpaka kile ambacho mlipanga mtakula kesho kiporo kwa ajili ya chai kinamalizika kabisa. Haya mambo jamanini, yapo kwenye majumba yetu. Majumba yanatakiwa kutengenezwa vile vile. Lakini tumewahi kushuhudia watoto wanalala kitandani nyakati za usiku, wanalalamika tuna banana. Kitanda inawezekana ikawa ni futi 6 kwa 6, pengine watoto ni wawili, lakini wanalia kubanana. Kumbe hawalali peke yao, wanalala na misukule, inawabana kweli kweli. Watu wamelala, wamezima television, maana mmeshatazama nyinyi, tazama michezo yenu kama ile Hotman mmetazama, shachoka, mmemaliza, mnakwenda kulala, mmezima TV. Usiku TV imewashwa, mnaanza kuulizana nani aliamka, mnasingiziana fulani, kumbe hakuna misukule, bado wao wana hamu ya kuendelea kutazama, wanawasha. Huenda hata kwao kulikuwa hakuna TV, wana enjoy. Haya mambo yanatokea. Lakini jikoni huko kunaweza kukagongwa gongwa vyombo, wakati mwingine hufikia hadi hata ya vile vyombo kuvunjika, vyombo hupata vikavunjika kule jikoni kule. Hakuna panya, hakuna paka, kumbe wallahi ni misukule ndani ya nyumba hiyo. Misukule iko imewekwa, we mwenyewe hujui. Bomba la maji umelifunga nyakati za usiku linafunguliwa, anayefungua humuoni, misukule. Ndio maana tukasema kuna matatizo mengi, vyanzo vyake vinaanzia ndani ya nyumba. Matatizo mengi sana, sababu wewe unalala nayo, wakati mwingine ukiwa mapumziko unashinda nayo, lakini ukienda kazini unaenda nayo, na ukirudi unairudia tena. Kumbe tayari majumba yenu yanachezewa. Sasa hii ni hali ya hatari sana. Salama ni kuja kujiandikisha kushiriki katika dua hii. Kwa hiyo utapewa chupa ukijiandikisha, ambayo chupa ndani yake kuna mbaazi. Nimeeleza namna mbaazi unavyotumiwa kwenye mambo mazuri, lakini namna ambavyo mbaazi unatumiwa kwenye mambo mabaya. Si tunatumia kwenye mambo mazuri. Tumuombe Allah tunufaishe kwa mazuri hayo, tusemeni amin.
Lakini kitu cha pili ambacho kimewekwa kwenye hiyo chupa ni huu mkunazi. Mkunazi jamanini, unamsaidia mpaka aliyekufa. Mtu alokufa, mkunazi unamsaidia. Ukitaka kulijua hilo, aliwahi kufa sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walipotaka kumuosha Mtume akawaambia, aghasiluhu bimai wa sidri, muosheni kwa maji yaliyochanganywa na mkunazi. Sasa Mtume anaweza akaamrisha mkunazi uwekwe kwenye maji aoshwe maiti bila kuwa unamsaidia maiti. Sasa ikiwa mkunazi unamsaidia mtu alokufa, vipi mtu alokuwa hai? Na ndio maana tunaona alikuwa akiwaamrisha Mtume maswahaba walosibiwa na uchawi au mashaitani au hasadi au vijicho, wachukue majani ya mkunazi wayapondeponde, then watie kwenye maji, yale maji yasomewe Qur'ani, wanywe na kuoga. Na wengi walikuwa wanabatilisha uchawi, wanafukuza mashaitani kwa njia hii, wanaondosha hasadi na vijicho kwa njia hii. Huo ni mkunazi huo. Mpaka ikafikia Mtume akawaamrisha maswahaba, akawafundisha maswahaba wapande mikunazi kwenye majumba yao, ikiashiria kwamba mkunazi una kinga kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiashiria kwamba mkunazi unaondosha mabalaa. Na mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza watu kukata mikunazi ya Maka na Madina, kwa namna ambavyo Mtume alikuwa anataka miji hii iwe ni miji yenye amani, ikae katika hali ya himaya ya kinga. Akasema, jamani, musikate mikunazi ya Maka na Madina. Huu mkunazi huu. Mpaka wanawazuoni wakasema, minan nabatati muhabbabati inda rasulillah, mkunazi ni miongoni mwa mimea iliyokuwa ikipendwa mno na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na leo sisi tunaupenda mkunazi, na ndio maana upo ndani ya hiyo chupa ambayo ukijiandikisha unapatiwa hiyo chupa. Kitu cha pili hicho mkunazi. Lakini kitu cha tatu ndani yake tumeweka msaka uchawi. Msaka uchawi unafanya kazi kama lilivyo jina lake, na hausaki uchawi kwa kunywa tu na kuoga tu. Kuna njia nyingi ukiutumia huu mti wa msaka uchawi unakwenda kusachi uchawi, uwe kwenye mwili, kwenye nyumba, kwenye eneo la biashara, kwenye shamba. Yani uchawi utasakwa mpaka utapatikanwa, na ukipatikanwa hauwezi kuachwa hivi hivi. Kwa hiyo kitu cha tatu kilichoko kwenye hiyo chupa utakayopewa ni msaka. Lakini kitu cha nne ni dawa inayoitwa mlinzi. Tunazitaja dawa hizi kwa sababu hatubabaishi, tunafanya jambo exactly, jambo la uhakika. Na mlinzi unafanya kazi kama lilivyo jina lake. Mwenyezi Mungu ameupa mti huu riayatan khasa, ulinzi maalum, ambapo ulinzi huo pia ukitumia wewe kwa idhini yake Allah unapata ulinzi. Kwa ndani yake pia kuna mlinzi, mti wa nne huo. Na mti wa tano ni ule mti unaoitwa mdawadawa. Na huu mdawadawa watafiti wanasema ni kama vile mudhadatu lilhayawi, ni mfano wa antibiotic kwenye tiba za kibiolojia. Mdawadawa unatatua changamoto nyingi za kimaisha unazozijua na zile usizozijua, mpaka wenye kuita wakakosa jina la kuita, wakaita mdawadawa. Tunaweza kujiuliza, kuna dawa inaitwa mdawadawa? Wamekosa jina wauite nini? Kwa sababu unatumika kwenye mambo mengi. Lakini kitu cha saba kimewekwa ndani ya chupa ni chumvi ya mawe. Kwa sababu tunaingia mwezi mwingine, tutaelezea chumvi ya mawe katika kuangamiza uchawi, chumvi ya mawe katika kulipiza kisasi, chumvi ya mawe katika kutengeneza kinga. Tutakuja kueleza hapa, tusemeni inshallah. Vitu saba vimo ndani ya chupa, ambapo ukijiandikisha unapewa hii chupa. Lakini vitu hivi haviko vyenyewe, huwezi kutumia tu vyenyewe kama vyenyewe bwana. Kuna namna ya kuvitumia vitu hivi. Chupa hiyo imezungushiwa aya za Qur'ani, ambapo kuna aya ambazo ni munasaba kuangamiza uchawi, kuangamiza mashaitani, kuondoa hasadi na vijicho, zimezungushwa kwenye hiyo chupa.
Lakini pia kuna aya ambazo ni munasaba liraj'i aladawa, kwa ajili ya kurudisha uadui kule ulikotoka, zimezungushwa kwenye hiyo chupa. Lakini pia kuna aya ambazo lilwiqaya, ambazo ni munasaba kwa ajili ya kukinga, zimezungushwa kwenye hiyo chupa. Ndio vitu vilivyo ndani vitafanya kazi, bila hivyo haviwezi kufanya kazi. Aya ambayo ni munasaba kwa ajili ya kutengeneza kinga ni ile aya ya 9 inayopatikana katika suratu Yasin. Mwenyezi Mungu anasema, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun, tukajalia mbele yao kiziwizi na nyuma yao kiziwizi, tukawagubika wakawa hawaoni. Aya hii aliitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa hama Maka amia Madina, na nyumba yake imezungukwa na Makureishi wakiwa wameshika silaha wanataka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anampa ilham, anamwambia ya Muhammad, utapita mbele yao hawatokuona, wasomee sura ya aya ya 9 katika surati Yasin, chukua mchanga wamwagie. Mtume anafanya hivyo, anasoma kisha anachukua mchanga anawamwagia, anapita mbele yao, hawamuoni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana watafiti wenye kufuatilia siri za aya za Qur'ani hii wakafanya kuwa ni aya ambayo ni munasaba kutengeneza kinga, iwe ni ya mwili, iwe ni ya nyumba, iwe ni ya biashara, iwe ni ya shamba. Aya hii ni munasaba. Tumekapita. Aya hii imezungushwa kwenye hiyo chupa ambayo utapewa mara tu utakapojiandikisha. Lakini kuna aya nyingine ambayo imeandikwa ikazungushwa pale, na aya hii aliitumia Mtume kwenye vita vya Badri, na tunayokwenda kuisoma ni Badri. Kaitumia wakati gani? Wakati majeshi mawili yamekutana, upande mmoja ni jeshi la Makuraish na upande mwingine ni jeshi la Waislamu. Hawa Makuraishi walikuwa 1000, Waislamu walikuwa 313. Waislamu ni wachache, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa ilhamu Mtume afanye nini kwenye vita hivyo. Wakati vita vinataka kuanza, Mtume anatoka kwenye kibanda kilichojengwa kwa makuti ya mtende, anapanda farasi wake, yuko juu ya farasi, anaingia katika uwanja wa vita. Mtume anachupa kutoka juu ya farasi, anajikita ardhini, kisha anasema sayuhzamul jamu wa yuwalluna dubura, makafiri watasambaratishwa kundi lao na watatupa mgongo hali ya kuwa ni wenye kukimbizana, watatukimbia hawa. Kisha Mtume anainama juu chini ya ardhi, anachukua gao moja la mchanga, kisha anatamka maneno haya, shahatil wujuhu, ule mchanga anaurusha upande wa makafiri. Basi uliporushwa ule mchanga ule ni gao moja tu la kiganja, lakini uliwafika watu wote 1000. Wapo ambao uliwaingia kwenye macho yao, na kuna wengine uliwaingia kwenye midomo yao, na wengine mchanga uliwaingia kwenye mapua yao, na mchanga ulikuwa unaingia kama silaha. Pale pale nguvu zao zilizofika, Waislamu wakawa wanaweka panga zao kwenye mashingo na kuwafyeka, wakaibuka hali ya kuwa ni washindi. Katumia nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwanza kasoma aya iliyomo ndani ya Qur'ani, sayuhzamul jamu wa yuwalluna dubura. Alipoisoma kisha akatamka maneno shahatil wujuh. Sasa aya hii na maneno haya aliyoyatamka Mtume sallallahu alaihi wasallam yamezungushwa kwenye hiyo chupa ambayo ukijiandikisha tu unapatiwa hiyo chupa. Kwa nini tunakupa mapema? Ili ikaanze kufanya operation katika mwili wako, lakini pia katika nyumba yako na katika eneo lako la biashara. Sehemu ya pili hiyo, Mtume anatumia mchanga, lakini mchanga unaambatana na maneno aliyoyatamka ikiwemo aya ya Qur'an. Lakini Mtume alipopata ushindi kwenye vita vya Badri, Mwenyezi Mungu kuna maneno alimwambia, Na maneno haya yako ndani ya Qur'ani. Alimwambiaje Allah Subhanahu wa Ta'ala mtume? Alimwambia, wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama, haukutupa ewe Muhammad, ulipotupa Allah ndiye aliyetupa. Anaambiwa mtume hakutupa nini? Hakutupa ule mchanga. Alipoutupa ule mchanga, mtupaji alikuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana ule mchanga uliwafikia wale makafiri 1000 kwa idhini yake Allah, kwa msaada wake Allah, kwa nguvu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana tunasema hii Qur'ani haikushuka kwa ajili ya kuwaambia tu watu wasilewe, kuwaambia tu wasiibe, kuwaambia tu wasizini. Ina matumizi mengi hii Qur'ani. Miongoni mwa matumizi ya Qur'ani ni haya mambo tunayozungumza, ambapo hata yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia kujinusuru dhidi ya uadui. Ndiyo maana hii Qur'ani tibyana likulli shay, ni ufafanuzi na ufumbuzi wa kila kitu bwana. Ukitaka kujikinga itumie Qur'ani. Kushambulia uadui kuna njia za kuitumia Qur'ani. Aina zote za matatizo unaweza ukazitatua wewe kupitia njia hii ya Qur'ani. Kwa hiyo aya hii pia, wama ramaita idh ramaita walakin Allah rama, imeandikwa ikazungushwa kwenye hiyo chupa. Chupa hii unaweza ukaidogesha, sio chupa ya kawaida bwana wewe. Hii chupa ina maana bwana. Chupa kubwa hii, mambo yaliyofanyika yamefanyika kwa ufundi mkubwa sana. Ukiambiwa chukua nenda kalalie, itafanya operation, itafanya operation kweli. Mtu hawezi kukuhadithia wewe kwa sababu wewe sio muhusika. Sisi ambao ni wahusika, mauzauza yanayojiri kwenye majumba ya watu na maadui namna wanavyopiga kelele, sisi ndo tunaelezwa kupitia namba zetu za simu. Operation inafanyika kweli kweli, na ndio maana tukasema ukijiandikisha mapema na ukaanza kufanya operation mapema, basi mambo huwa mazuri kiurahisi zaidi. Kwa hiyo Allah amekujalia wasaa, jiandikishe ili uanze kufanya operation. Lakini chupa hii kwa wale ambao wanahitaji kutengeneza majumba yao au maeneo yao ya biashara au kwenye mashamba yao, wao watapewa chupa nne. Utapewa chupa nne. Kwa nini? Kwa sababu nyumba ina pembe nne, kwa hiyo utapatiwa chupa nne. Pia hizi chupa nne na zenyewe zitaanza kufanya operation. Tutaelekezana hapa zinafanyaje operation. Cha kwanza, ukishapewa ile chupa yako utapewa na barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muda hautoshi, hatuwezi kuielezea barua ya Mtume, tuliielezea redioni, na yenyewe pia inahusika katika kufanya operation. Mbali na barua ya Mtume, utapewa fusho ambalo utalitumia kuifukiza hiyo chupa na kuifukiza hiyo karatasi yenye barua ya Mtume. Lakini wakati huo unafukiza, unazungumza maneno, unanuia maneno yaliyoambatana na dua, na maneno haya yameandikwa Kiswahili. Kila anayejiandikisha tunampatia maneno haya. Lakini pia wewe unahitaji kutengeneza mwili wako, wakati ule unaifukiza chupa yako na barua ya Mtume, uwe umejifunika ili moshi wa lile fusho pia ukupige kwenye mwili wako. Fanya hivyo toka siku ambayo umepewa vitu hivyo, umejiandikisha, mpaka ule usiku wa kuamkia 29, ambapo ndio unakuja sasa hapa kwa ajili ya kuhudhuria dua ya Ahli al-Badri. Na wewe ambaye umejiandikisha kwa ajili ya nyumba au kwa ajili ya biashara au kwa ajili ya shamba, unapatiwa chupa nne na barua ya Mtume na fusho. Hizi chupa nne na barua ya Mtume pia fukiza kwenye na lile fusho ulopewa. Lakini kazi hii ifanyike kwenye hiyo nyumba unayotaka kuikinga. Fukiza. Ukimaliza kufukiza barua ya Mtume na hizi chupa, nenda kaziweke kwenye kabati au kwenye sanduku au sehemu yoyote ambayo ni salama. Lakini wewe ambaye ulipewa chupa kwa ajili ya kutengeneza mwili, ile chupa ukimaliza kuifukiza na barua ya Mtume na kujifukiza wewe mwenyewe, tia kwenye mchago wa kulalia lalia. Sahaba wa Mtume Abu Dujana aliwahi kulalia barua ya Mtume, alishuhudia mambo makubwa sana.
Kama ambavyo hii leo watu ambao wameanza kufanya operation wengine wanashuhudia maajabu makubwa sana. Anakoanzia haonekani, anakoishia haonekani. Pande la dude likipiga hatua hivi, tambo yake moja likikanyaga, kishindo ni cha ajabu, nyumba yote inatikisika kama vile inataka kuanguka. Na vishindo kama hivi huwa tunasikia sana katika majumba yetu. Kila akipiga hatua kishindo chake ni hatari, lile jamaa linamfuata linaelekea kule aliko. Huyu bwana akakumbuka, akasema kuna umu ayati al-Qur'ani, kuna mama wa aya za Qur'ani ndani ya Qur'ani. Akakumbuka ayati al-Kursi, akaanza kuisoma Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Akifika kwenye kituo, bwana mkubwa yule na yeye anarudia Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, kumuonyesha kwamba hiyo unayoisoma mimi naijua hiyo, kama ndio unajidanganya itakusaidia. Kuyataja kwa wingi maneno haya, ndio yule bwana alikuwa anafifia, anafifia mpaka ikafikia haonekani tena, ikawa haonekani. Lakini kwa nini maneno haya yalimshinda yule bwana? Kwa sababu maneno haya maana yake wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul adhim, havimpitabu Mwenyezi Mungu vile vilivyoko mbinguni na ardhini kuvihifadhi. Yaani Mwenyezi Mungu anapotaka kuvihifadhi viumbe vyake vya mbinguni na ardhini havimpi tabu. Ndio maneno haya ya mwisho yanasema hivi. Kwa hiyo ina maana hapo alitawakkal kwa Allah akitaka hifdhullah, hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana yule alishindwa, Mungu aliteremsha msaada wake pale. Sasa baada ya kuwa lile jamaa limetoweka, bwana yule anasema nikaenda kwenye kona moja ya nyumba nikalala pale. Ule usiku ulikuwa ni usiku mwaka ule, kwa namna nilivyokuwa naogopa. Anasema kumekucha asubuhi, ama anakwenda ile sehemu ambayo lile jamaa lilikuwa limesimama, anakuta athari za moto na majivu. Wakati anashangaa shangaa, inatoka sauti kusikojulikana. Sauti yenyewe inasema ahrakta afritan min aljinni afritan adhima, wewe umemuunguza na kumwangamiza afriti wa kijini, afriti mkubwa umemwangamiza wewe. Yule bwana naye akaiuliza ile sauti, bima ahraktuhu, nimemuunguza kwa nini? Sauti ikamjibu biqaulihi ta'ala wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim, umemuunguza kwa kauli yake Mwenyezi Mungu, wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Wanawazuoni kulingana na siri nyingi zinazopatikana kwenye aya hii au kwenye maneno haya ya mwisho, wakapata wafku. Na maana ya wafku kwa lugha nyepesi, wakapata jeduali. Hili jeduali lina sifa ya mukhamisu. Mukhamisu, hili jeduali lina vyumba vitano hivi. Kwenye kila chumba limekaa neno katika haya maneno ya mwisho haya, wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Kwenye kila chumba limekaa hilo neno. Kwa mfano, chumba cha kwanza limekaa neno wala yauduhu. Chumba cha pili hifdhuhuma. Chumba cha tatu wa huwa. Chumba cha nne al-aliyu. Chumba cha tano al-azim. Wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Havimpi tabu kuvihifadhi, na yeye Allah ni wa juu aliye mtukufu. Kwa maneno haya yamejipanga kuanzia mwanzo kwenye lile jeduali mpaka mwisho. Wanawazuoni wakasema jeduali hili likitumika vizuri lina uwezo mkubwa wa kufanya operation katika miili ya binadamu kuondosha matatizo, lakini lina uwezo mkubwa wa kufanya operation kwenye majumba, lina uwezo mkubwa wa kufanya operation kwenye maeneo ya biashara. Ndiyo maana nikasema kabla ya tarehe 29 tutakuwa tunazo operation mbalimbali, na hizi tunazipa jina operation safisha safisha kabla ya dua ya Ahlul Badri. Kwa siku ya leo nikaahidi nitakupeni mchoro huu, ambapo mchoro huu dua yake itakuwa ni kesho Jumapili.
Ukiupata ukawa hujahudhuria kwenye dua, nkazi bure. Tunaanza kuugawa leo ili kesho kusiwe na msongamano. Ndio maana tunaanza kuugawa leo. Ilikuwa tuugawe kesho. Na wewe utakayepata leo, tafadhali kesho usichukue mara mbili. Mambo haya hayafanyiwi ghishi, hayafanyiwi khiana. Mungu hawapo pamoja na wenye kufanya khiana. Ukitosheka ukichukua leo, kesho mwachie mwenzio ambaye hajachukua na yeye afanya nini? Kwa bahati nzuri tumeiandaa, imechapwa na imefanyiwa visomo, na kesho huu mchoro utakuja nao kwa ajili ya kisomo maalum. Kwa sasa nitafanya kazi ya kuugawa, lakini pia baada ya kuugawa tutasoma dua ya leo ya ufunguzi, dua ya ijaza ya kukabidhiwa huu mchoro, na baada ya hapo tukishafunga dua yetu, kwa wale ambao hawajajiandikisha watakuja hapa mbele kwa ajili ya kujiandikisha. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusamehe madhambi yetu na atujalie taufiki kwa haya tunayoyaendea, kwani yeye ndiyo waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tutaanza kugawa kwa wanamume kwanza, halafu ndiyo tutakuja kwa akina mama. Sawa sawa, eh? Wala hakuna haja ya kugombania, ni vitu ambavyo vinatosha kabisa. Sawa sawa, eh? Hakuna sababu ya kugombania bwana. Manake nyinyi kwa kugombania ni hatari sana. Kila mmoja atapata, twende kwa ustaarabu. Alafu hiyo kamera msiguse, ukigusa utaharibu hiyo kamera. Kwa hiyo naomba kina baba waje hapa niwapatie mchoro taratibu. Wa alaikum salaam Sheikh. Habari za siku? Nzima bwana. Habari za huko. Taratibu, msitikishe meza. Na tukianza kwa kina mama, tunaanza upande huu, mstari mmoja mmoja, upande huu kabla ya huu. Wewe mtoto mdogo huwezi kupewa kabisa, hii sio vitu vya kuchezea.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.